Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Shalom mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umri wa afya na muda kama na uko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza vipindi vyetu na matangazo yetu, na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni naye Merci Mbelechi, na kualika uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Nasema karibu. Na kabla ya uchambuzi wa habari zetu kwa kina, msikilizaji, unakuwa unapata fursa ya kuweza kupata habari muhimu ambazo za leo zaletwa kwenu na Bibu Constantine Aldama. Karibu Bibu Kor.
Asante sana Safari Alimasi kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Na sasa tunaanza katika mji wa Baraka ambako ni vyema wateja wa mafuta aina ya esanse kuwa na uvumilivu kwa kipindi hichi cha ukame wa mafuta hayo mjini Baraka na tarafani Fizi. Ndivyo amesema hayo mwenyekiti wa wachuuzi wa bidhaa hiyo. Na huko Goma ni kwamba wakimbizi wa kijiji cha Mja tarafani Nyiragongo wameendesha maandamano kwa lengo la kuomba kwa serikali kuajia na msaada. Hivyo ni kutokana na maisha magumu wanayoyapitia katika eneo hilo. Na katika habari ya kitaifa, Safari ya Alimasi, ni kwamba mapambano makali yameshuhudiwa hii Jumanne ya tariki 14 Januari mwaka wa 2025 huko Ngungu groupment ya Ufamungu tarafani Masisi katika mkoa wa Kivu Kaskazini kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Safari Alimasi.
Ni kushukuru Bibu Constantine Aldama kwa habari muhimu. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Muungano wa mashirika za uchukuzi wa watu pamoja na mizigo katika mji wa Baraka na tarafani Fizi umetaja kutokuendelea kulipa tozo zozote zile za serikali endapo serikali haitojibu kwa mahitaji yao, hasa kwa kuwajengea barabara. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Mkunjelisha Lesemp, mmoja kati ya viongozi wa shirika za uchukuzi katika mji wa Baraka na tarafani Fizi, amesema kuwa ni muda mrefu wanaendelea kulipa tozo mbalimbali, ila hakuna mafao yote wanayopata kupitia pesa hizo, kama anavyoeleza.
Kunakuwa vile vile zile makamba ambazo zinakongola pesa za serikali. Tunaelewa kama sisi hatuko wapumbavu ambao tunaendelea kulipa zile pesa. Hapana, tunalipa ni mataksi za serikali, na taksi inakuwa na contrepartie. Tajiri, wakati sisi tunalipa tunategemea kwamba serikali itatutumikia kitu fulani, lakini tunavumilia muda wa kutosha hadi tunafikia wakati tunakuwa tunashuhudia vifo vya maajali vinakuwa vingi, vifo ambavyo vinatokana na ajali za barabarani, na hiyo inatokana na nini? Na ubovu wa mabarabara zote zenye tuko tunatembelea. Sasa ni zile barabara tunaendelea kulipia. Kila taksi ambayo tunalipa mubarabara ni taksi yenyewe tunasema kwa tunalipia barabara. Kuna kweli taxe sur péage pont et route d'intérêt provincial, kuna kuwa ya intérêt local, ile mataxe zote tunalipia ni zile barabara ndio zetu tuko tunalipia. Sasa tunalipia barabara zenyewe zinakufa. Kwa nini tulipie zile barabara? Kama tunazilipia, ina maana zile pesa ambazo tunalipa serikali ziaffecte mkutengeneza zile mabarabara. Tunakamata par exemple taxe ya intérêt provincial. Ile taxe inalipishwa $30 pour que véhicule ipite munani, $1 pour que piki nayo ipite muposte. Zile pesa zinafanya kazi gani? Pourquoi zile pesa haziko affecte mkazi ya kuziba hata zile masimu za ajabu? Mais zile pesa zinaenda Bukavu, zinaenda kufanya makazi zingine zenye ni kumaendelea ya watu binafsi, zinakosa kutumikia raia ambao wanalipa zile pesa. Na hilo jambo sisi hatutolifumbia macho. Wala pourquoi tulifikia katika hatua ya kusema kwamba tulipata ma promesse kutoka kwa serikali ya kwamba mu 2025 mwanzo, mu début 2025 barabara RN5 taanza kukarabatiwa, na tulishukuru wakati tulipewa promesse kama na hizo, na wabunge wetu waliendelea kutuhakikishia. Kumbusha vizuri mitingi ambayo Honorable Nyamanyoku Shibwela Obedi alifanya hapa Baraka, aliweza kutuhakikishia kabisa, na tuko tunaona maartikle zingine ambazo wanaendelea kufanya za kutuhakikishia kwamba barabara itaweza kutengenezwa mu 2025 mwanzo. Kwa hiyo kama vile wa transporteur tunatekeleza hilo, na kama tunaendelea kulipa, si kwamba tuko wapumbavu, hapana, tunasubiri kile ambacho serikali itafanya kwa ajili yetu.
Mwishowe, Mkunjelisha Le Simple amesema kuwa ifikapo mwezi wa 4 na serikali haijaanza kukarabati barabara watachukua maamuzi mengine.
Itakapofika mwezi wa 4, kama hakuna mchakato wote ambao umeanzishwa kwa ajili ya ukarabati wa barabara, sisi hatutakubali tena kulipa zile tozo. Tutachukua maazimio mengine na dunia mzima itajua kwamba wa transporteur mu province ya Sud Kivu, jiji la Baraka na tarafa la Fizi wanachukia na wanakataa kulipa zile tozo ambazo hazina jina, ambazo hazina maana. Hizo ni azimio tutazikamata ikifika tu mwezi wa 4, na tukiona kwamba hakuna hatua zote zile ambazo serikali inakamata kwa ajili ya kukarabati mabarabara, lazima tukamate hatua zingine ili ulimwengu mzima ujue kama tumesirika, tumechoka na kulipa zile pesa ambazo hazina maana. Bora tuko tunatembea barabara hatuzilipii. Kama zinaharibika tutaelewa, tutasema kwamba zinaharibika sababu hatuzilipii, tutaelewa, tutajikoje sisi wenyewe, kama ni masalongo tutakuwa tunafanya, lakini tuzilipie na hazitengenezwi, tumechoka, tutaendelea kufanya. Kwa hiyo ni ujumbe tunaweza kuacha kwa serikali kwamba waelewe kwamba tax inakuwa na contrepartie. Siku tunatumika ile makamba iko barabara sasa ile ya kupere de route, hapana. Tunayo kitu kama ni cha serikali kinapaswa kuwa reglementé, watu wanalipa hii tax kwa ajili wapate kitu fulani. Kwa hiyo ile ni message ambayo tulitaka tupeleke kwa viongozi tofauti wa serikali ambao wanasimamia makamba tofauti zenye zina héberger ma service. Utakuta kila kamba kuko service 11, kuko service kenda, zaidi ya 11 ziko tu pale, zote zinatoza wa transporter.
Ni vema wateja wa mafuta aina ya esansi kuwa wavumilivu kwa kipindi hichi cha ukame wa mafuta hayo mjini Baraka na tarafani Fizi. Ndivyo amesema hayo mwenyekiti wa wachuuzi wa bidhaa hiyo. Bei ya mafuta aina ya esansi yaonekana kupanda kwa hali ya juu kote tarafani Fizi na muji ya Baraka kwa sasa, jambo ambalo linapelekea usafiri kupanda. Picha Nkumbusa Asosie, mwenyekiti wa wauzisha mafuta aina ya esansi na mazuto, hapa anaonyesha sababu za kupanda kwa bidhaa hiyo.
Ndiyo, kwa kweli mambo ya mafuta inasumbua kwa sasa hivi. Mazutu iko inapatikana, bei ni ile ile, ila tu upungufu wenye iko pale ni essence. Essence inapanda. Unajua sisi hapa tuna kituo, kituo yetu ni Uvira, na Uvira ndio inasababisha na sisi huku tunapandisha hiyo bei ya essence. Ndiyo, kwa kweli journaliste, bei kwa sasa hivi haina mshimamo. Kila mtu analeta bei tofauti. Kuku benye walileta mu 80,000 kwa sasa hivi iko nauzisha mu 90,000. Kuku mwe alileta mu 100,000 kwa sasa hivi biko natia mu 120,000. Manake bei iko tu juu. Kwa taarifa kwanza, Uvira kwenyewe wanatuambia bei iko mu 125,000 francs congolais bidon ya essence. Sasa ule mwakileta mwa ile bei hapa atatia mungapi? Manake shida ikingaliki. Kwa kweli nitaweza nikawaambia wawe wavumilivu wateja wetu, sio sisi ndio tunasababisha ipande, ni kwenye inatoka juu. Tulisikia Rwanda nayo ilikauka kwenye kuna kwaka kituo. Sasa wale wenye walikutaniwa na mafuta Uvira ile kidogo ikaonekana wapandishe bei. Sasa sisi hapa Baraka saa hizi tungaiki na maîtriser Baraka, tunajitahidi wateja wetu wapate mwa ile bei nafuu kwa kusubiria mafuta ingie Uvira, lakini bila vile hapa hivi kama litre moja inapaswa kuwa kwa 7,000, lakini kwa saa hii lita ni 5,000, dumu iko ku 95 ya 100,000, lakini Uvira kabisa kwa saa hii iko mu 125,000.
Daima katika muji wa Baraka, kitengo cha kiserikali kihusikacho na kukusanya mapato ya serikali katika mkoa huu DPMR itaanza kufunza raia wa Fizi Baraka namna ya kulipa kodi, huku kikiwaomba raia kutokulipa pesa zozote za kodi kwenye mikono ya wafanyakazi wa vitengo vya kiserikali, bali watakiwa kulipa kwenye benki ya Kareko. Mengi zaidi naye mchumba mkulima na Fatuma ndani ya studio.
Katika mazungumzo na redio yako, Kichele Mulumbi Severe, mkuu kiongozi wa kitengo cha DPMR tawi la tarafa la Fizi na muji wa Baraka, hapa anaonesha lengo kuu la wao kuchukua hatua ya kufunza raia kuhusu kulipa kodi.
Harakati ambayo tunapanga tulikamata déjà, tutaanza ku Radio Kivu kufundisha watu. Tulikamata émission ya Echo de la DPMR itakuwa napita kila siku ya ine kwenye Radio Kivu na wazia fréquence ya Radio Kivu, watu wengi wanaijua hii ambayo tunasemea hako, na itakuwa napita siku ya ine kuanza saa 1 ya usiku na dakika 50. Tuna ile tutakuwa naongea mambo mengi sana ya kufundisha watu kwa ajili gani kulipa kodi na ushuru, namna gani ya kulipa zile kodi na ushuru, hii kazi ambayo unafanya inapaswa lipa taxe gani, taxe gani, na mambo yote ile tutakuwa tukiyaonesha, na watu watakuwa nauliza maswali. Ule ambaye anakuwa na swali atakuwa nauliza, tutakuwa namjibia, na tunapenda kila mtu Aelewe namna gani atakuwa analipa, kwa sababu watu wengi wanasemaka kazi za leta zinafanya tracasserie tracasserie, na kule inawezekana iko tracasserie ni kutokujua tu namna gani mambo inapasha kuwa mu sheria zetu za kulipisha taxe na kodi. Ni kusema nini? Ni kusema que population inapasha jua que dépense ya leta, charge ya leta, leta inakuwa na ile kila mwaka ile wanasemaka budget, na ile budget iko na maambition ya kazi ambayo gouverneur anasema au tuseme gouvernement central nasema itafanya hivi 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 hivi, na ile kazi yote ndo dépense, na ile madépenses 70 ou soit ya 65% inakuya kufranka ya mataxes na maimpôts tunaita makodi, na ile mataxes na makodi bibanaisupporter ni nani? Population.
Upande mwingine, Kichele Mulumbi Severe amesema kuwa kwa mwaka huu wa 2025 wamiliki wa viwanja wataanza kulipa kodi ya viwanja vyao kama sehemu zingine.
Na waziri mwaka wa 2025 mambo mingi itabadilika kabisa. Sisi watoza ushuru huwa mara mingi hawatupendake, hawatufurahiake. Hata ukienda katika Biblia watu wanachukiza, walisema mbaya kwa ajili ya watoza ushuru, lakini wanafanya kazi kwa ajili ya kusaidia serikali franka. Ni kusema que kwa kufatana na mipango ambayo inakuwa leo ku gouvernement yetu provincial, na ile kodi iko katika vitabu yetu ya sheria, ni kodi ya udongo au impôt foncier, na iko tu tarafa la Fizi au jiji la Baraka, ili tafanyika mu province yote muzima. Hivi benzetu ba Mwenga, benzetu ba Kamituga balishaanza sensibilisation na watu watalipa, Shabunda watalipa, Uvira wanailipa kila wakati impôt ya budongo na impôt ya wapangaji, ile tunaimpa impôt sur les revenus locatifs. Na hii mwaka 2025 kila mtu ambaye iko na parcelle yake, ikuwe inajengwa ikuwe yajengwa bado, paske kila moja iko na bei yayo, kuwe huko Atalokolo, ukuwe huko Misisi, ukuwe Baraka, ukuwe Zimbwe, ukuwe Lulenge, Kilembwe, Maindombe, ukuwe Makobola, inapasha lipia.
Mwishowe, Kichele Mulumbi Severe amewataka raia kuwa na tabia kulipa pesa kwenye benki ili kukusanya vema mapato ya serikali ya jimbo.
Mbo, watu wengi hawajui gisi sheria inasema. Wakati walimekufanyizia note de perception, walikuordonnance ile note de perception, sheria inasema que kama inapashwa kufanyiwa, kulipishiwa, kudaiwa kwa kingufu zaidi ya miaka 10. Ni kusema que kama uko na note de perception ambayo ukulipa mwaka jana na uko na ile note ukulipa mwaka juzi, ofisi yetu ya DPMR ambayo inahusika na kufanya contrôle na recouvrement ya mataxes ya province ya Sud Kivu tuna haki, na kwa hii mwaka kuanzia mwezi wa pili tutaanza na wale wote ambao yuko na manote de perception ya souffrance, tutaanza walipisha zile manote zote waende kuzilipa, kwa sababu zile manote tunapaswa zilipisha mpaka zaidi ya miaka 10. Ni haki yetu. Tunakataa katu katu kwa yule yote ambaye anastahili kulipa kodi ya serikali, kulipa ushuru au taxe ya EAD province, service za mingi na ile yote maservice ambayo tunatumika nazo, tunakataa kwa pesa ile ya kulipia taxe au kodi kupatia agent wa leta, akuwa agent wa DPMR, akuwa agent wa ile maservice. Kama ni pesa zako za kodi za taxe, wende zilipa we peke, bakufanyie note de perception. Do sheria nasema lomba note de perception na we peke wende ku Cadeco na unalipa zile pesa zako. Na kama ulipatia agent wakati tuko mu contrôle tunakia kulipisha, usituambie kama ulipatia agent wa fulani, ile tunakataa. Wende wakupatie note de perception, wende ulipa we peke pesa zako kwenye benki, na utatuona wakati tunafika pale, tuoneshe vitambulisho vyako ambao ulilipia note de perception na bordereau de versement ya Cadeco, tukiona ile inatosha.
Msikilizaji, hivi sasa nampisha mwenzangu Omar Makelelo Zil na habari za michezo. Karibu Omar.
Nam, barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu Baraka. Leo katika habari za michezo, kama kawaida, navalia namba 9 mgongoni. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba michuano ya ligi ya nyumbani Championnat local itaanza kutimua vumbi mchana wa siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 14 Januari 2025, ambako mechi moja itapigwa katika uwanja wa Masanze maeneo ya Baro mjini Baraka, ambako vijana wa CS Vijana Prestige watapambana vikali dhidi ya FC Bilombe ya Kabela. Mashabiki wote wa soka wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka wanaomba kuweza kumiminika katika uwanja wa Masanze ili kuweza kujionea raha ya soka ya jiji la Baraka.
Na kwingineko ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limeifungia klabu ya Simba Sport Club hapo nchini Tanzania kuingiza mashabiki kwenye mechi yao ya mwisho ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu ya Constantine Jumapili Januari 19, 2025. Hiyo imekuja kisha vurugu zilizotokea kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia iliyopigwa Desemba 24. Hivyo mechi dhidi ya Constantine itachezwa bila mashabiki katika dimba la Benjamin Mkapa pale nchini Tanzania. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba nyota wa soka duniani Cristiano Ronaldo amenunua ndege yenye thamani ya dola milioni 75 sawa na shilingi bilioni 187.6. Cristiano Ronaldo ambaye ni mshindi wa tunzo ya Ballon d'Or mara tano ameamua kuboresha usafiri wake baada ya kuachana na ndege yake ya zamani yenye thamani ya dola milioni 20 sawa na shilingi bilioni 60.
Shaba Shomari Makelele Zile. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu kwenye masafa 93.0 FM. Vile vile unaweza ukatupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Communautaire Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Msikilizaji, tujielekeze huko Goma katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini ambako wakimbizi wa kijiji cha Mja tarafani Nyiragongo wameendesha maandamano kwa lengo la kuomba serikali kwa ajili na msaada, hivyo ni kutokana na maisha magumu wanayoyapitia katika eneo hilo. Mengi zaidi na Stewart Chuma kutoka Goma.
M23 wanaopatikana pamoja tarafani Nyiragongo waliandamana ili kuomba viongozi kuweza boresha maisha yao. Haya yapelekea kazi za kiuchumi kuweza kuzorota. Dewa Musekura ni presidenti wa wakimbizi tarafani Nyiragongo.
Njala iko mingi mu makambi na wanatafuta kufa na njala, na wamoya walishaanza kufa bazikazika, maana walijitolea juu ya kuomba mashirika za kiutu pamoja na serikali ya jimbo waweze kasana na maneno ya wakimbizi ili wapate msaada kwa muda wakingali hapa. Recommandation kwangu mimi Musekura ni na hizi kambi ya Kanyaruchinya teritwari ya Nyiragongo waweze kuwaletea assistance na non vivre, waweze kuleta hata kule muja vivre na non vivre, waweze kuwapatia mai, wawahudumia hata na madawa. Na ingine recommandation sana ya kabambi sana, naomba serikali yetu iweze kuangalia jinsi ya kukomesha.
Utafahamu ya kwamba malalamiko ya wakimbizi hawa yajiri mwanzoni mwa mwaka huu wa 2025, ijapokuwa hawa waona kama serikali imewatupilia. Goma, Stiware Chuma, Radio Kivu Baraka.
Shaba Stewart Chuma. Tujielekeze huko Kalemi katika mkoa wa Tanganyika ambako kukusanya vyema mapato ya jimbo ni lengo mojawapo ya kikao kilichoendeshwa kwa wafanyakazi wa kitengo cha kukusanya mapato katika mkoa wa Tanganyika tangu Jumatatu hii ya tarehe 13 Januari 2025 katika mji wa Kalemi. Kalemi, Holombwe Didier Doctor.
Kwa muda wa siku 3 wafanyakazi hao wa shirika jimboni waliohusika na masuala ya kukusanya mapato Dejertange upande huu wa jimbo la Tanganyika wanakuwa wanafundishwa kuhusu utaratibu wa kukusanya mapato kupitia impôt sur le revenu locatif pamoja na vinyeti. Kufuatana naye mkuu kiongozi wa division inayohusika na masuala ya kukusanya mapato kwenye kitengo kama na hiki jimboni, Mwenze Chipenge John, anaeleza kwamba vikao kama na hivi vinakuwa nafanyika ni kuambatana tu na uzinduzi hivi karibuni wa operation ya msako kuhusu impôt foncier. Kwa upande wake anakuwa anaeleza kwamba inakuwa ni muhimu kabisa kwa muda kama na huu kuwapatia maelekezo wafanyakazi hawa kipindi kama na hiki ambacho kinakuwa najihusisha na swala ya uhimizaji kuhusu kulipa kwa hiari rushuru kama na hiyo, na hata vile vile utaratibu wa kufata kwa ajili ya kukusanya mapato kipindi cha operation ikihusu kulipisha ushuru kama na hiyo jimboni. Mwenze Chipenge.
Juu watumike ile kazi mzuri, wanapasha kujua procédure parce que en matière de fiscalité la procédure iko très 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 importante, na njo kwa maana tuliangalia tushitume ba agent mu terrain, kuko benye bana maîtriser na benye ba maîtriser mzuri, kwa sababu bakuwa affecté kuma impôt, beko kuma taxe, leo beko kuma impôt, il faut banakuya à mesure ya ku expliquer mutu kiini ya impôt na inalipiwa namna gani na inalipiwa bei gani na nani anapasha kulipa na nani apashe kulipa. Ndio kwa maana tulisema avant tuanze kampanye yetu ya sensibilisation, tutafanya kwanza hii séance ya formation kidogo Kuhusu tufanye mise à niveau wa agent wetu wakuwe na matière na waingie mu terrain.
Kwa upande mwingine, mkurugenzi huyo anakuwa analika wahusika na rushuru kama na hiyo kulipa kwa hiari rushuru ikihusu impôt foncier, na hiyo ni kwa kipindi cha kutoka tarehe 2 Januari hadi tarehe 1 Februari 2025, na hiyo ni pahali pa kusubiria msako na kulipa pamoja na malipizi, aliongeza na kusisitiza John Chipenge.
Ko période ya sensibilisation ya paiement volontaire yenye inaanzaka du 2 janvier au 1er février de chaque année sur toute l'étendue de la République et selon les provinces. Na kupita ile date tunapita kwa recouvrement forcé. Sasa va tuingie kwa recouvrement forcé, wa agent wanapasha kwenda mu terrain kuonesha batu ya kama hii ni période ya kila mtu aende kujilipia binafsi bila kusukumiwa. Na utajikuta watu wengine munjia, wakaji wengine wiko na manyumba waiwake mambo maana ya impôt ni nini.
Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tukiwa tu katika mkoa wa Tanganyika huko Moba ni kwamba tume huru ya uchaguzi CENI iliendesha uchaguzi wa kuchagua viongozi wapya wa shirika la raia tarafani Moba mchana wa Alhamisi ya tariki 9 Januari 2025, na ambako msemaji wa coordination ya zamani Tabu Tesa Leon amechaguliwa kuongoza shirika hilo la raia tarafani Moba. Mwenzetu wa Moba Isidore Kashulwe alishiriki katika uchaguzi huo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Msemaji wa coordination ya zamani ya shirika la umma la Moba amechaguliwa kwa muhula wa pili tena miaka 3. Tabu Pesa leo amechaguliwa na sauti 60 ja 108 ya wapiga kura na mpinzani wake amepata sauti 41. Uchaguzi wa wanamemba wapya wa coordination ya shirika la umma la Moba umefanyika siku ya Alhamisi Januari 9 mwaka 2025 kufuatia kalenda ya uchaguzi ya tume huru ya uchaguzi. Kipili Mwaraja, mkuu wa CEI, baada ya uchunguzi uliokubaliwa na pande yote husika na baada ya kutangaza muda wa matokeo, amethibitisha kuchaguliwa tena kwa msemaji wa coordination mpya ya shirika la umma la Moba kwa kutangaza kikamilifu matokeo.
À l'issue de vote et dépouillement,
Kupitia uchaguzi na ukaguzi wa tume ya uchaguzi inatangaza hii leo kwa heshima kwenye viti wanamemba wafuatao kama wanamemba wanaunda coordination mpya ya shirika la umma ndani matarafa ya Moba. Sawa msemaji Tabu Pesa Leon, naibu msemaji wa kwanza Kabisa Kilolo Irba, naibu msemaji wa pili Mfaya Kamatanga, sawa katibu Mabo Justine, sawa mlinda adhina Malembe, sawa kamisa wa kwanza kwa hesabu Masa Mafo Marisha, sawa kamisa wa pili kwa hesabu Munya Kakungi Alfonsina. Madai yanadaiwa kwa ya kweli na yanawapa muhula.
valide et leur donne mandat.
Baada ya kutangaza kawaida, msemaji wa coordination mpya shirika la umma la Moba Tabu Pesa Leon amesema
Aujourd'hui, je m'appelle encore coordonnateur de la société civile élu par
ile najiita tena msemaji wa shirika la umma mchaguliwa na karibuni mashirika yote ya tarafa ya Moba. Nasema leo napita na sauti 60 ja 108, ndio kusema 108 mashirika yaliyonichagua. Nasema nipo hapo kwa ajili ya faida ya maendeleo ya tarafa ya Moba na aswa pamoja na asibele yote iwezekanavyo bila ubaguzi pasipo. Kwa hiyo nipo hapo najisema ni kweli nimefanya makosa kwa mlango wa kwanza. Watu wote na washauri wangu wote wanaweza kuja na mapendekezo. Tabu Pesa yupo na mikono mikunjufu, na hasa wakati kuna ushauri, wakati kuna jambo lisiloendeka ndani mwa jamii, katika nyanja ya usalama, maendeleo, mambo ya kijamii, uchumi, mawasiliano na mengineo. Mnakaribishwa, mnakaribishwa mara. Nasema asante, asante, asante tena kwa uaminifu ambayo mashirika yote yanatoka kunipatia.
confiance que toutes les associations venaient de m'apporter.
Uchaguzi umepita vizuri na matokeo yametangazwa mbele ya wakandideti, wapiga kura, wafuatiliaji huru, washuhuda na wapasha habari. Nikiripoti toka Moba, Vidor Kashule, Radio Kivu.
Na kwenye habari za kitaifa kwamba mapambano makali yameshuhudiwa Jumanne ya tarehe 14 Januari 2025 huko Ngungu, groupment ya Ufamungu, tarafani Masisi, katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini, kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda. Mengi zaidi na Jean Ekala Jadan ndani ya studio za Radio Kivu.
Rejea tangu asubuhi ya Januari 14 mwaka wa 2025 kati ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakiungwa mkono na kundi la kujitolea kwa ulinzi wa nchi, kwa kawaida huitwa Wazalendo, katika kundi la Ufamandu ya kwanza eneo la Masisi huko Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari, mapigano hayo yalianza siku iliyopita, yalikuwa karibu na Kwenye shamba la Kasuku. Kulikuwa na mapigano makubwa huko usiku kutoka jana hadi leo. Mapigano yanaendelea karibu na Ngungu. Ni mapema kusema kwamba adui amepata tena udhibiti wa Ngungu kwa sababu mapigano yanaendelea kuelekea Murambi katika shamba la Kasuku. Hii ni kabla ya kufika Ngungu. Kumekuwa na kurushiana risasi kati ya wanajeshi watiifu na waasi wa M23. Mapigano mengi yanaripotiwa katika eneo la Kawere kuelekea Kongwe kwenye eneo la Rubaya Ufamandu. Vikosi vyetu vilishambulia vituo vya M23 ambavyo viko karibu na Nyakigano na Muho. Alisema hayo Voltaire Batundi, mwenyekiti wa utaratibu wa shirika la raia katika eneo la Masisi. Jumatatu Januari 13 mwaka 2024, jeshi lilitangaza kwamba limezima shambulio jipya la M23 dhidi ya nyadhifa zao mpya huko Ngungu. Wakati wa uvamizi huu, msemaji wa FARDC katika Kivu Kaskazini, Luteni Kanali Njike Kaingo Guillaume alionyesha kuwa watu waliosalimisha na kutekwa walirekodiwa katika safu ya M23. M23 walikuja kushambulia nafasi zetu za Ngungu na huu hapa ushahidi. Huyu bwana alijisalimisha kwa sababu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yana haki ya kujilinda na kujibu, lakini pia kutetea na kulinda idadi ya watu. Wakati tunajitetea, kulikuwa na watu waliojisalimisha na kutekwa. Alisema hayo Kanali Njike. Wakati huo huo, utulivu wa hatari unazingatiwa katika mji mkuu wa eneo la Masisi ambalo bado linakaliwa na M23. Wakazi wa Masisi ya kati wakiendelea kuhama, wengine kukimbia kuelekea mji wa Goma, huku wengine wakielekea eneo jirani la Walikale.
Msikilizaji, tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na huko Burundi ambako shirika la kutetea haki za binadamu ACPDH limepongeza hatua ya kufutwa kazi kwa washauri watatu wa ikulu ya rais ambao wamekuwa ni kizingiti katika mpango wa kuachiliwa huru wafungwa waliokuwa wanapewa msamaha na rais wa Burundi. Bukulu Elias Danieli ni mwanaripota wetu wa huko Burundi, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye siku ya Alhamisi aliwafuta kazi maafisa watatu kutoka ofisi yake wanaosimamia masuala ya sheria akiwatuhumu kwa uhaini. Waliofutwa kazi na Rais Evariste Ndayishimiye ni Jean Pacifique Baribonekeza, mkuu wa ofisi ya masuala ya sheria na utawala katika ofisi ya Rais, Cyril Sibomana, mkuu wa ofisi ya masuala ya kisheria, na Herimana, wakili anayesimamia na kufuatilia mashauri ya serikali na utawala katika ofisi ya Rais. Akizungumzia sheria ya hatua za msamaha kwa baadhi ya makundi ya wafungwa, Rais Ndayishimiye alisema waliofukuzwa walihusika katika kuachiwa kwa wafungwa ambao hawakupaswa kuachiliwa katika mlolongo wa wafungwa aliowapa msamaha hivi karibuni, hivyo kuchafua taswira ya rais. Wale walioachiliwa ambao hawakustahili kuachiliwa ni pamoja na wale waliopatikana na hatia ya ubakaji na mauaji. Agizo la kuwafuta kazi wafanyakazi wa ofisi ya rais linasema kuwa wafungwa walioshitakiwa kwa uhalifu hawakuwa katika makundi ya msamaha wa rais. Kuachiliwa kwa wafungwa waliopewa msamaha wa rais kulianza Novemba 16 mwaka uliopita. Kufikia sasa wengi wao wakiwa bado hawajaachiliwa kama ilivyothibitishwa na baadhi ya mashirika yanayofanyia kazi nchini Burundi. Alikuwa ameagiza kazi hiyo ikamilike ifikapo Novemba 27 mwaka wa 2024. Hata hivyo, katika magereza mbalimbali likiwemo gereza kuu la Mpimba, shughuli zilisimama tarehe 23 mwezi huo. Katika gereza hilo wafungwa 2800 walipaswa kuachiliwa, lakini takriban 1200 wakiwa ndio ambao waliweza kuachiliwa huru. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Buku Elias Danieli.
Msikilizaji, ni kupitia taarifa za huko Burundi ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu. Shukrani kwa wewe ambao ulitutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile namshukuru rubani wangu ambaye ni Merci Mbelechi na wa jopo nzima la waandishi wa habari waliochangia kwa ajili ya kukamilisha uchambuzi wa habari. Aliyekuletea uchambuzi wa habari ni mimi Safari Almas. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.